Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ikhwan, ndugu zangu watukufu wa Kiislam, naam, kwa muda huu mfupi niliopewa nilipenda kuzungumzia kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Imran aya 185, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kila nafsi itaonja ladha ya mauti, yaani kila mtu atakufa, kila mtu aliyo katika mgongo ardhi atakufa. Yaani ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, uwe ni tajiri utakufa, uwe ni maskini utakufa, uwe ni shekhe utakufa, uwe ni nabii utakufa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, itakuwaje kwangu mimi na wewe? Lazima na sisi tutakufa. Wako manabii waliokufa wametangulia, wako mababu zetu wamekufa, wapo ndugu zetu wamekufa, na mpaka sasa hivi tunawasahau. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu anaendelea, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika tutalipwa ujira wetu siku ya Kiyama. Yaani ile siku ya Kiyama, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atamlipa kila mtu alichochuma katika mgongo wa ardhi. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atamlipa yule ambaye aliyotenda wema atalipwa wema, yule ambaye aliyotenda uovu naye atalipwa uovu. Kila mtu atalipwa kwa kile alichofanya. Yaani ni saa umelima shamba lako, ulivyolima sasa umefika muda kuvuna yale mazao, ndipo Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika tutalipwa ujira wetu siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito katika upande wa mema, fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi yeye atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni nyepesi katika upande wa mema, fa ummuhu hawiya, basi yeye atauingia moto wa hawiya. Wama adraka ma hiya, na ni kipi kitakujulisha kunako huo moto wa hawiya? Narun hamia. Ndugu zangu, ni moto wenye joto kali, ni moto wenye kuwaka, ni moto yani uliokuwa ukiwaka umechochewa zaidi na zaidi. Ndugu zangu, kwa hiyo ndugu zangu, inatakiwa tufanye mema ili tupate kuwa katika maisha yaliyoridhiwa, ili Mwenyezi Mungu awe ameturidhia. Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, basi yule ambaye aliepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, basi yeye atakuwa amefuzu. Na Mwenyezi Mungu ndipo anasema ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulizana, irji'i ila rabbiki radiyatan marudhiya, rejea kwa Mola wako hali umeridhiwa na kupendelewa. Fadkhuli fi ibadi, hapo ndipo Mwenyezi Mungu anasema fadkhuli fi ibadi, ingia kwa waja wangu, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anakuridhia kwa moyo safi tu, anakuambia vile ulivyofanya, ulijipenda duniani kufanya mema, basi na Mwenyezi Mungu na yeye atakusaidia, utaingia peponi. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa Haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe chache zimekupita. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii dunia siyo kitu, bali ni starehe chache zenye kupumbaza. Alikuwepo kijana mmoja. Kijana aliishi katika maisha ya dunia, lakini sasa ukafikia wakati wa kuoa. Akasema, baba, mimi nataka kuoa. Akampata mwanamke mmoja mzuri, akamwambia baba, mwanamke huyu hapa nimeshampata. Yule baba akamwita yule mwanamke pembeni, akamwambia, wewe usiolewe na huyu kijana kwa sababu huyu bado hajajua maisha, huyu hajui kitu, hajui mambo mengi, ila mimi najua mambo mengi. Yule kijana aliposikia hivyo akaona, baba huyu kashaanza kunichanganya. Alivyoenda kwa mganga, mganga akamwita yule mwanamke pembeni, akamwambia, hawa hawatakusaidia, hawatakukomboa ukipata matatizo, mimi nitakulinda, mimi nitakusaidia, mimi nitakuwekea kinga katika maisha yako. Yule mdada akasema, basi wewe unanitaka na unanitaka, basi takufanya kila mtu, mimi nitakaa hapa, basi mnatakiwa mnikimbize, atakayenikamata basi yeye ndio atakayekuwa mume wangu. Walikimbizana, walikimbizana, mwisho yule mzee akafariki. Yule baba akadondoka chini, akajikwaa, akakufa. Wakaendelea kukimbizana, wakimbizana. Yule mganga kipindi yuko na ungo wake uko juu, basi na yeye akadondoka. Yule kijana akasimama akasema, sasa wote wameshakufa, nimebaki mimi na wewe, basi mimi ndio nitakuwa nikoe. Akasema, nilitoa sheria, atakayenikamata ndio atakayenioa, basi endelea kunikimbiza. Akaendelea kukimbiza, mwisho yule kijana naye akadondoka akafa. Sasa yule mwanamke akasimama akasema, mimi ndiyo dunia, yaani mimi ndo dunia mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa haya maisha dunia isipokuwa ni starehe zenye kupita. Wazee wetu wamekufa, babu zetu wamekufa, baba zetu wamekufa, na wameondoka wote katika mgongo wa ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kullu nafsun dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na mshairi mmoja anasema, laisa algharibu ghariba shami wal yamani, sio ugeni wa kwenda Sham ama Yemen, sio ugeni wa kutoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga, lakini innal ghariba gharibu lahadi wal kafani, hakika ugeni halisi ni kuwekwa manandani na kuvishwa sanda. Ugeni uliokuwa halisi ni kuwekwa manandani na kuvishwa sanda. Innal ghariba lahu haqqun lighurbati, hakika ya mgeni anayo haki kwa ugeni wake. Ala almuqimina fil awtani wassakani, juu ya wenyeji wake katika mji au makazi. Anasema mshairi, safari baidun wazadi lan yubalighani, safari yangu ni ya mbali na zawadi hazinifikishi. Wa quwwati dha'fati wal mautu yatlubuni, na nguvu zangu zimedhoofu na mauti yanisakama. Wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha, na ninayobaki ya madhambi mengine siyajui. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, Mwenyezi Mungu anajua yale ya siri na yaliyokuwa dhahiri. Wa quwwati dha'afati wal mautu yatlubuni, na nguvu zangu zimedhoofu na mauti yananisakama. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kufanya mema ili mradi tuingie katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna muntaha wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.